Tunaenda mbele za Bwana. Tunaenda mbele za Bwana tena kwa njia ya maombi. Tuko kwenye maombi ya siku 21. Tazama, tuliazimia mbele za Bwana. Kuomba inahitaji bidii, inahitaji nguvu, inahitaji kwenda mbele za Mungu tukiwa ujasiri, tukiwa na uamsho ndani ya roho zetu, kama tulivyoanza kuomba. Na hata sasa Bwana anataka athibitishe kwamba sisi tumekuja kumuomba. Sawa sawa, neno lake linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Nataka tuangalie katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 ambayo jana tulipita mahali pale, lakini leo nataka tuangalie kuanzia mstari ule wa 17 na tutaichunguza mistari yote mpaka pale mwisho. Na kama unataka kuandika, andika siku ya leo. Yesu ataenda kuondoa kizuizi, kizuizi kwenye maisha yako, kizuizi kwenye kazi yako, kizuizi. Yesu anaondoa kizuizi mahali penye kizuizi. Hivyo Yesu anaondoa vizuizi ndani ya maisha ya mwanadamu. Tunapoomba Mungu anaingilia kati, anakuja kutuondolea vizuizi. Unapomwamini Yesu, Yesu anatupa nguvu, kwa sababu upendo wa Mungu upo ndani ya mwanaye. Upendo wa Mungu umefungwa ndani ya Kristo. Yaani nataka nikwambie ukweli kwamba Mungu Baba aliye kwenye kiti cha enzi na Yesu Kristo mkono wa kuume, kwamba ni Mungu aliyevaa mwili. Sasa katika umbo la mwili alirudi mkono wake wa kuume. Maana yake ni Mungu mwenye mamlaka mkono wake wa kuume. Tazama mkono wako wa kuume, fanya hivi mkono wako wa kuume. Unaonaje? Si ndio wenye nguvu? Si ndio unafanyia kazi mkono wako huo mara nyingi? Hivyo anaposema Yesu alirudi mkono wa kuume, mamlaka ile imerudi mkono wa kuume wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Tunapomwamini, upendo wa Mungu unajifunua kwetu na uwezo wa Mungu unajifunua kwetu, unakuja kudhihirisha mapenzi ya Baba yake kwenye maisha yetu. Unapomwamini Yesu anakuja kiotomatically ndani yako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema msitoke umo Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka uko Samaria na pande za nje. Haleluya. Tunakwenda kwenye maombi na neno hili la msingi kwenye maombi kwamba Yesu anaondoa vizuizi. Tunapoenda kumuita anaondoa kizuizi. Nakumbuka siku moja nilikuwa namuita Mungu kwa habari ya njaa. Ilikuwa imebana katika familia yangu. Na siku hiyo nilikuwa namuita Mungu kwa habari ya njaa. Nikiwa nimepiga magoti na muomba Mungu, nililetewa beseni limejaa maji. Lile beseni limejaa maji. Baada ya muda mfupi lilitokea tatizo la kutatua tatizo la njaa. Mtu alikuja akanipatia fedha. Ile fedha ilitatua tatizo la njaa. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu, hakikisha kwamba Mungu anatatua tatizo la njaa. Yesu Kristo alikuja kushughulikia matatizo ndani ya wanadamu katika ulimwengu huu tunaokaa. Amen. Na ipo nguvu unapomwamini. Sawa na neno la Mtume Paulo alipofika kanisa la Efeso, kwa watakatifu wa Efeso, alisema katika Efeso 1 mstari wa 19 hadi wa 20 kwamba na ile nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu inafanya kazi ndani yao waaminio. Ile nguvu inakuja kutenda kazi ndani yetu waaminio. Haijalishi kwamba unapitia jambo gani gumu, lakini jioni ya leo nataka uamini. Imani ni kuamini. Imani ni nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Imani ni kuwa na uhakika wa kile unatarajia kitokee kwenye maisha yako. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kana kwamba yanaonekana yapo. Imani ni nguvu inayotenda kazi katika ulimwengu wa kiroho na inafanya kazi isiyo ya kawaida. Amini tu jioni ya leo ili uone mkono wa Mungu. Ukianza sura hii ya kwanza ya kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11, tunakutana na habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro wa Bethania na ndugu zake Martha na Mariamu. Habari hizi zinaelezwa pale. Biblia inasema mstari ule wa kwanza kwamba walikuja Martha na Mariamu wakamwambia Yesu kwamba rafiki yako Lazaro awezi, ni mgonjwa, yuko awezi. Yesu akasema pale akawaambia, mimi sikuwa kule, wanafunzi wake akawaambia sikuwa kule, lakini nataka muende mkaone utukufu wa Mungu. Nikasema kwamba kuna mambo ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yako ili utukufu wake uweze kudhihirishwa. Utukufu wa Mungu ukidhihirishwa kwako unafunguliwa ugonjwa. Utukufu wa Mungu ulipodhihirishwa kwa Ana aliyekosa mtoto miaka mingi, kusoma ile Samueli wa kwanza sura ya kwanza tutakutana na habari za Ana aliyokuwa tasa. Utasa wake ulikuwa tu kwamba Lazima Mungu ajidhihirishe na utukufu wa Mungu ujulikane pale. Lakini kilichotakiwa kwa Ana ni kuwa na imani. Kitu cha kwanza, Ana ni kuwa na imani na kuwa na bidii mbele za Mungu wa Israeli ambaye ni Mungu waliokuwa na mwabudu. Tazama mtu huyu akuacha siku zote kulia mbele za Mungu, kumwomba Mungu mpaka Mungu alipochipusha muujiza wake. Kwa hivyo imani wakati wote inahitaji juhudi. Imani inahitaji uvumilivu. Hivi vitu viwili haviwezi kuvitenganisha. Imani na uvumilivu ni kama vitu viwili tofauti, lakini hichi ni kitu kimoja kinachotembea pamoja. Unapohitaji jambo lolote katika jambo lolote mbele za Mungu, weka uvumilivu katika imani. Imani katika uvumilivu. Imani inasikia, imani inazungumza, imani inatenda. Amen. Mtume Paulo alipofika kanisa la Listra katika Matendo ya Mitume sura ya 18, sura ya 14 mstari wa 8, Biblia inasema alipofika pale Listra, ghafla Mtume Paulo akamuona mtu mwenye imani ya kuponywa, alikuwa kiwete tangu tumboni kwa mama yake kuzaliwa. Alimuona pale ni kiwete amekaa chini, kiwete tangu tumboni kwa mama yake kuzaliwa, akiwa pale chini amekaa, anahubiri Paulo habari za Kristo, habari za ufalme wa Mungu. Pale pale Biblia inasema ndiposa Paulo akaiona imani ya mtu wa kuponywa, akamwambia simama, ujitie nguvu, uende kwa miguu yako. Pale pale akasimama na akaenda. Kwa nini? Alikuwa ana imani ya uponyaji ndani yake. Imani inaanza ndani yako. Unahitaji kuona muujiza, ni wewe unatakiwa kuamini sasa. Uamini sasa uone mkono wa Mungu. Hakuna somo zuri nalipenda kufundisha kama somo la imani. Nilipokuwa nafanya kazi za uganga wa kienyeji, nilikuwa naenda kwa imani. Nafika njia panda, tunaweka mavumba, ninasema hawa watu watakaopita hapa wabebe mikosi hii waende nayo. Huyu fulani ang'are, nyota yake ing'are. Hii ni imani katika vitendo. Hii ni imani iliyopita kawaida. Imani ile ile Mungu aliponiokoa, ninawaambiaga watu nina imani kama treni. Treni ikianza kwenda mbele ni mbele daima, hairudi nyuma. Mbele mbele. Imani yangu ni mbele. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia yatokee kwako. Lakini nataka ujue kwamba ninasema kichwa cha somo cha leo ni kwamba tunazungumzia Yesu anaondoa kizuizi. Amen. Sura ya 17 katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 17, Biblia inasema Yesu alipofika alikuta yes, lugha nzuri, anasema alikuta wamekwisha muweka kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu. Pale Bethania ilikuwa karibu karibu tu na Yerusalemu, lakini ilipata siku 4 walikuwa wamekwisha mweka kaburini. Bethania ilikuwa karibu na mji wa Yerusalemu na yapata siku 4 kadri ya maili 2 hivi. Yaani kutoka pale Bethania kwenda Yerusalemu, kutoka Yerusalemu kwenda Bethania ilikuwa kama maili 2. Maili 2 ninaweza tukachukulia mfano wa maili 2, inaweza ikawa ni kutoka hapa, inawezekana ni mbali kidogo, kama tunaweza tukatumia maili 2, inaweza ikawa ni ng'ambo kabisa, maili fulani mbele huko, mbali kidogo, kama hapa labda tunaweza kusema kupita Cape Town huko kule. Maili 2, sehemu ya maili 2 ni parefu. Maili ni kitu kirefu, kirefu. Amen. Kwa hivyo ikawa ni maili 2 hivi, parefu kiasi fulani. Sasa Biblia inazidi kutuambia ya kwamba ule mstari wa 19, na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili wamfariji kwa habari ya ndugu yao. Watu wengi walikuwa wamekuja kuwafariji kwa habari ya ule msiba wa Lazaro uliokuwa umetokea. Jambo hili ninapozungumzia Yesu anaondoa kizuizi, nataka uamini kwamba tendo hili tunaanza kupata picha kwamba hata Lazaro alikuwa amekufa. Kizuizi cha mauti, kizuizi kwa kina Marta na Mariamu, anataka Yesu akiondoe. Anasema kwamba ilikuwa tayari amepata siku 4 na watu walikuwa wameshaanza kuja kuomboleza pale nyumbani kama ilivyo desturi ya misiba. Unapokuwa umepata msiba, watu wanakujaga wanakusanyika, wanaanza kuomboleza pale nyumbani kukutia faraja. Hivyo hivyo na penyewe walikuwa wameanza kuja kutia faraja. Wamekuja kuwatia faraja Marta na Mariamu. Yule Mariamu aliyempaka Yesu marhamu nzuri ya kunukia, akamfuta kwa nywele zake. Biblia inasema huyu alikuwa amepata siku 4 kaburini. Wayahudi wamekuja wanaanza kutoa faraja, Lakini yupo mtu wa faraja mmoja jioni ya leo ambaye ni Yesu Kristo. Pamoja Wayahudi walikuja kulialia pale kutoa faraja, lakini hawakuwa waamini kwamba Lazaro atafufuka tena. Wenyewe walikuwa wanaamini Lazaro kazi yake kwisha. Kwa hiyo wanawafariji, wanasema kama maneno mengine, wanasema hata mimi nilifiwaga na baba yangu, nilifiwaga na mama yangu, hata tu unajua hata sisi nilifiwa, wewe tu nyamaza, Mungu atakusaidia. Faraja ndivyo zilivyo. Lakini yupo mmoja jioni ya leo anayeondoa kizuizi cha kukuletea tumaini la milele. Ni Yesu peke yake. Muamini tu. Hata kama unapitia mambo magumu, wewe muamini tu. Hata kama unapitia changamoto kupita kawaida, wewe muamini tu. Wamekudharau, wamekusema vibaya, muamini tu. Ni Yesu Kristo anaweza kutia faraja ya kweli. Wanadamu hawezi kuleta faraja ya kweli kwenye moyo wako. Mchungaji wako hawezi, nabii hawezi, mtume hawezi, maskofu hawezi. Yesu peke yake awezaye kuleta faraja ya kweli na tumaini la kweli ndani ya moyo wako utakapomwamini. Baba yako hawezi, bibi yako hawezi, shangazi yako hawezi, lakini yupo mmoja anaweza jioni ya leo kuleta faraja la tumbo la uzazi wako, kuleta faraja la biashara yako, kuleta faraja la nyumba yako, kuleta faraja kwenye taifa lako, kuleta faraja kwenye bara lako, kuleta faraja kwa bara la Ulaya. Ni yupo mmoja, ni Yesu peke yake jioni ya leo. Haijalishi unapitia nini. Wayahudi wamekusanyika, wanawatia faraja, wanaleta faraja pale nyumbani, wanakuja kuwafariji fariji, kuwafariji fariji. Wanakuja kuwafariji. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alienda kumlaki. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Ye Mariamu alikuwa ametulia. Lakini Martha aliposikia habari za Yesu anakuja, Martha alienda kumlaki. Maana ya kumlaki ni nini? Yaani alienda kumlaki, yani kama vile kumpokea. Alienda kumpokea na kumkaribisha zaidi. Sikiliza maneno ya Martha alipomlaki Yesu. Kuna maneno aliyatumia. Jifunze maneno ya Biblia. Maneno ya Biblia ni Mungu anazungumza. Sikiliza, Yaliyoko kwenye Biblia ni Mungu anazungumza, sio mwanadamu. Ukisoma Biblia unasikia sauti ya Mungu. Ukisoma vitabu vingine vya hadithi na mashairi utasikia sauti ya binadamu. Kama Biblia utasikia sauti ya mwanadamu humu, basi bado unahitaji kuomba sana. Inahitaji usikie sauti ya Mungu unapoisoma Biblia, ni neno la Mungu. Amen. Biblia ndio ufunuo Mungu ametuachia. Basi Martha alipofika kwenda kumlaki Yesu, alipoenda kumlaki Yesu, Biblia inasema alipoenda kumlaki Yesu, yeye alibaki nyumbani, lakini Martha alikwenda kumlaki. Alienda kumlaki. Martha akaenda kumlaki Yesu. Nataka nisome mstari wa 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Mstari wa 21 unatuambia pale pale Martha akaenda akamwambia Yesu, kama ungekuwepo hapa nyumbani kwetu ndugu yetu Lazaro asingekufa. Lazaro amekufa. Lazaro amfanyaje? Amekufa. Ndio maana sauti hii ya Martha anasema kama ungekuwepo hapa ndugu yetu Lazaro asingekufa. Lakini hebu tusikilize maneno ya Yesu katika mstari wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa, ni maneno ya Martha haya yanaendelea kwenye mstari wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Martha alikuwa na tabia ya kumjua Mungu. Watu wengi walikuwa katika taifa la Israeli wakimtafuta Mungu na kumjua Mungu anayemwabudu. Hapa Martha anasema hata ninajua utakayomwomba Mungu atafanyaje? Atakupa. Najua yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Hata jioni ya leo mimi najua yote utakayomwomba Mungu atakupa. Omba kwa imani. Omba kwa imani. Omba kwa imani. Usichoke, omba kwa imani. Najua yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Mstari wa 23 unasema Yesu akamwambia, ndugu yako Yesu akamwambia ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya no, acha nirudie mstari wa 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Yesu akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka, si ndio eh? Ndugu yako atafanyaje? Atafufuka.
Nataka nikwambie jioni ya leo, mambo yako yatakwenda kuwekwa huru. Vizuizi vitaondoka kwako, kwa kuwa Yesu ni muondoa vizuizi. Yesu anaondoa vizuizi kwenye maisha ya wanadamu. Mimi nilikuwa mchawi, sifai. Yesu aliondoa vizuizi. Niliyekula vimbwa, vipanya, vindege visivyoona, vinyoka visivyoona, vimbwa visivyoona, vipaka visivyoona, vinyoka na vipaka, vipanya visivyoona, ili yule mtu mkubwa katika ufalme wa giza. Lakini Yesu alikuja kuondoa kizuizi. Hata wewe Yesu anaweza kuondoa kizuizi jioni ya leo. Yesu peke yake aliondoa nguvu za giza kwenye maisha yangu, hata kwenye maisha yako ataondoa vizuizi hivyo. Amen. Akamwambia atafufuka. Neno kufufuka maana yake ni kutoka kitu kufa na kurudi kwenye uhai. Ni nini ambacho kimekufa kwenye maisha yako? Lakini Yesu ataenda kufanya hai kila kitu na kurudisha uzima kwenye maisha yako. Wakati ule tulikufa katika dhambi, lakini tulipomwamini Kristo alitupa uzima tena. Haijalishi umemwamini Kristo lakini bado kuna hali ya magonjwa, lakini leo ataenda kufufua tena mwili wako ulio na magonjwa na maumivu ili akupe uzima. Mstari wa 24, Martha akamwambia najua. Martha alikuwa anajua habari za ufufuo, kwamba za habari ya ufufuo wa siku za mwisho. Sikiliza. Martha akamwambia katika ule mstari wa 4, Martha akamwambia najua ya kwamba ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Martha alikuwa anajua habari za Biblia, alikuwa anajua habari za Mungu. Akasema ninajua ya kwamba atafufuliwa katika ufufuo ule wa mwisho ambao wanautarajia watu wote ulimwenguni, walio wa Kristo na wasio wa Kristo. Sikiliza. Hii sehemu ni ngumu. Yesu atakapokuja, watu wote waliolala mauti watapata mwili. Watakuja kupata mwili usioharibika. Ndipo watakuja kuanza kutoa hesabu. Je, mwili huu ulitenda nini? Kama ulitenda yaliyo maovu, utakwenda jehanamu, na ule uliotenda haki utakwenda uzima wa milele. Ni kipindi gani? Ni kipindi Yesu atakapokuja. Atakapokuja na kila jicho litamuona. Hapa Martha alikuwa anatambua habari za ufufuo. Anasema mimi najua siku ile utamfufua ndugu yangu Lazaro katika ufufuo wa siku za mwisho. Lakini habari hii sio ufufuo ya mwisho, ni leo hapa, ni siku ya leo hapa. Si habari hizo Yesu alikuwa anasema. Sikiliza mstari wa 25. Yesu alielezea majibu haya. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapo kufa atakuwa anaishi. Unasikia hicho kitu? Unasikia hicho kitu? Yesu akasema, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mtu kama atakuwa amekufa atarudishiwa uzima tena. Huyo ndio Yesu. Ni furaha kubwa ukiwa ndani ya Kristo. Ni furaha kubwa ukiwa ndani ya Yesu. Furahi ukiwa na Yesu, yeye awezaye kufufua vilivyokufa, yeye awezaye kuuisha. Amen. Usiogope mapepo wala majini, usiogope wachawi. Ogopa anayeweza kuua roho na kuitupa jehanamu, lakini usiogope anayeweza kuua mwili kisha asiweze kuupeleka roho yako jehanamu. Shetani au mapepo au mchawi aweza kuua roho, aweza kuua mwili, lakini asitupe roho yako jehanamu. Lakini yupo Mungu ambaye anaweza kaua roho na kuitupa jehanamu, akaua mwili na roho vikaenda jehanamu, lakini anaweza akakupa pia uzima na roho, uzima wa milele. Amen. Yesu akasema, mimi ndimi huo ufufuo, mtu aniaminie japo atakuwa amekufa atakurudi kuishi tena. Sasa kama jambo la kufa, kama Yesu anasema tukimwamini mtu yule atarudi kuwa na uzima tena, atarudi kuishi tena, hauoni kwamba ni jambo la ajabu sana? Ni kitu gani kinaweza kumshinda Mungu? Ni kitu gani kinaweza kumshinda Yesu kwenye maisha yako? Kitu gani kinaweza kumzuia Yesu asifanye muujiza? Kitu gani kinaweza kumzuia Yesu asitende? Hakuna jambo mbele za Mungu linaweza kumzuia asitende. Mungu wakati wote anatenda mambo makubwa. Yesu wakati wote anatenda. Yesu hajawahi kushindwa mahali popote. Soma Biblia yako mwanzo hadi mwisho, hajawahi kushindwa. Mstari ule wa 26 b kwanza. Nirudie ule ule tu pale, yes, 26. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Mstari wa 26 unasema kitu cha msingi. Kila aishie, kila fanyaje? Kila aishie na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Muamini Yesu.
Hii ni faida ya kwako wewe Mkristo ambaye unamcha Yesu. Kila amwaminie Kristo hata kufa hata milele.
Amen.
Sikiliza, sio amwaminie Maria, sio amwaminie fulani, sio amwaminie mtume fulani, sio amwaminie mtume Paulo, sio amwaminie mchungaji Leonard, amwaminie Yesu peke yake, huyo atakufa milele.
Amen.
Wapo watu wanaabudu vitu vingine vingine, ng'ombe, wanaabudu mbuzi, wanaabudu kafara fulani, wanaabudu matambiko yao. Hao wakifa hawataishi.
Amen.
Heri amwaminie Yesu, huyu ataishi milele.
Amen.
Hii ni siri iliyopo katika Kristo Yesu unapomwamini.
Amen.
Mstari ule wa 28 Biblia inatuambia naye, no, ngoja nirudie wa 27. Akawaambia, naam Bwana, mimi nimesadiki. Hapa kuna swali bado sijalisoma, ni hapa B yake kwenye mstari wa 26 anapomalizia ataishi milele. Je, unayasadiki hayo? Yesu akamuuliza Martha, je, unayasadiki hayo? Martha jibu lake lilikuwa ni hivi. Jibu la Martha lilikuwa na hivi katika mstari wa 27. Akamwambia naam. Maana yake naam ni nini? Ni ile amina, amen, kwamba ndiyo. Akasema naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Martha akasadiki akasema, najua ya kwamba wewe ndiyo Yesu, yani mwana wa Mungu utakayekuja ulimwenguni. Mstari wa 28, naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake, akawaambia tu,
Akamwita.
akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Mstari wa 30, na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipo mlaki Martha. Na Yesu alikuwa bado hajaondoka pale alipokuwa mara ya kwanza Martha alipomlaki. Alipoenda kumuita Mariamu, walimkuta pale pale, bado hajaingia kijijini Bethania. Amen.
Amen.
Yesu ni Mungu. Mstari wa 31, basi wale Wayahudi waliokuwapo pale wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizani ya kuwa ameenda makaburini ili aliye huko. Wayahudi waliokuwa pale nyumbani walimuona Mariamu anaondoka kwa haraka na kuelekea, nao walimfuata wakijua anaenda kaburini ili aanze kulia kule na kuanza kuomboleza. Kumbe sicho, bali amesikia habari za mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yesu ni mwanaume wa wanaume, akiingia kwako anageuza maisha, anabadilisha historia yako. Aliingia ndani yangu akabadilisha historia yangu kutoka kuitwa mganga kienyeji mchawi, ninaitwa mchungaji mtumishi wa Mungu. Amen. Alibadilisha historia. Yesu anapokuja kwako anabadilisha historia. Kama watu walisema hauzai, wanasema aliyezaa. Wanasema tasa, watasema ile anayozaa. Alipoingia kwa Ana walikuwa wanamuita tasa, jina libadilika akaitwa Mama Samuel. Sikiliza nikwambie, yawezekana leo anakuita majina fulani, lakini Yesu anaenda kuondoa kizuizi, utaitwa mama fulani au jina fulani.
Amen.
Yesu anapokuja kwenye maisha yako, kitu anachoshughulikia ni kuondoa kizuizi. Yawezekana walikuwa wanakudharau, wanakuona kama hufai, wanakuona kama kitu cha kusukuma, tambara la deki la kusukuma na miguu hivi, la kusukuma na miguu hivi, tambara la deki. Lakini ipo siku watajua kwamba we ni nani, watakuheshimu, watakupigia na saluti, watakuinulia na mikono, watasema kumbe Mungu amekuheshimisha. Ni nani? Ni Yesu wako amekuheshimisha.
Amen.
Kwa sababu gani? Ameondoa kizuizi. Ule mstari wa 32
Na mbili.
unatuambia, Biblia inasema katika mstari wa 32, basi Mariam alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Hawa walikuwa wanamjua Yesu, walikuwa wanajua uweza uliopo ndani ya Yesu, Walikuwa wanajua mamlaka alionayo Yesu. Ndio maana Martha anasema kama ungelikuweko hapa ndugu yetu asingekufa. Mariamu naye anakuja anamwangukia magoti pa, anamwambia kama ungelikuwepo hapa ndugu yetu asingelikufa. Hawa ni watu waliokuwa na imani. Ndio maana walipofika pale nyumbani tu lazima muujiza utokee. Kwa nini? Walikuwa wanaamini. Pamoja imani yao ilitaka kutindika, lakini walikuwa wanamwamini. Sikiliza, Biblia inaeleza vizuri kwamba ungelikuwepo hapa tu ndugu yangu asingelikufa. Asingelifanyaje? Asingelikufa. Asingelikufa. Hawa wanajua mtu akiwa na Yesu lazima uzima uko ndani yake. Ukiwa na Yesu lazima amani iwe ndani yako. Ukiwa na Yesu hauwezi ukapata roho ya kujinyonga. Ukiwa na Yesu hauwezi kupata roho ya kukata tamaa. Ukiwa na Yesu hauwezi kupata kushindwa kusonga mbele katika biashara yako uliyoanzisha. Ukiwa na Yesu huwezi kukata tamaa katika ndoa yako. Ukiwa na Yesu hauwezi kurudi nyuma katika wokovu wako, maana yupo ambaye anaondoa vizuizi, anakupa kwenda mbele. Yesu anaondoa vizuizi, Yesu anaondoa vizuizi. Wewe muamini tu, utaona mkono wake kwenye maisha yako. Usimwache Yesu, mwangalie Yesu wakati wote. Anasema ndugu yangu, usingekuwa hapa ndugu yangu asingelikufa. Usingekufa. Usingekufa. Ndipo mstari wa 32 tupo Ndipo Yesu 33 nasema basi Yesu alipoona analia na wale Wayahudi waliomfuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni, naye akafadhaika rohoni, roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Haya machozi sio kwamba kwa sababu alikuwa anashindwa. Mtu mwenye machozi mengi, Mungu huitika ndani yake mara moja. Machozi yanaugusa moyo wa Mungu. Ndio maana hata wewe kama ukimpiga mtoto utaona analia machozi, yatakuletea huruma. Hata ukileta magombano na jirani yako, radhamani zile labda ulimpiga rafiki yako, alipolia machozi ulimhurumia. Machozi yanaleta huruma, yanaonyesha nguvu na upendo wa Mungu. Pahali penye machozi pana upendo wa Mungu, pana nguvu ya Mungu inashuka pale, ilikuja kuleta tambarare, kuondoa vizuizi. Yesu akalia machozi. 36. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Yesu anakupenda jioni ya leo. Ni kweli Yesu alimpenda Lazaro. Hata Martha na Mariamu anajua, alisema rafiki yako hawezi. Lazaro rafiki yako hawezi, amelala. Sikiliza nikwambie, Yesu ni rafiki yako. Yesu anakupenda. Unapoonyesha upendo, unapoonyesha kumwamini, anakupenda. Mtu aliyekupenda anaweza kukufanyia mabaya? Anaweza kufanyia mabaya? Hawezi. Atakuonyesha upendo wote. Yesu anaonyesha upendo wa Baba unapomwamini. Amen. Kwa sababu alimpenda. Wale Wayahudi wakasema kwa sababu alimpenda. Ni kweli Yesu alimpenda sana Lazaro. Mstari wa 37 anasema bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Unalisikia hilo swali la Wayahudi? Kuna muujiza ulikuwa umetokea hiyo sura ya nyuma, sura ya 9. Kuna kipofu alifunguliwa macho na ikaleta shida katika Wayahudi wale. Wengine wakasema, ni nani aliyekufumbua macho? Anawauliza wazazi wake. Wale wazazi wake wakasema, muulizeni mwenyewe, maana ni mtu mzima anajua kujieleza. Yule kipofu alipomsikia habari za Yesu alimwamini Yesu na macho yake akafunguka. Hizi habari waliziona zinaelezwa katika sura ya 11. Habari hizi za kutoka sura ya ngapi? Ya 9. Lakini hapa zinaelezwa kwamba huyu aliyemfumbua yule kipofu macho, je, hawezi, alishindwa kumzuia na huyu asife? Hii ni imani. Imani ni nguvu. Yesu anaondoa kizuizi. Tutaona alivyokiondoa kizuizi kwa Lazaro, kwa kina Martha, kina Martha waliokata tamaa, Mariamu aliyekata tamaa, Wayahudi waliokata tamaa. Yesu alienda kuondoa kizuizi nyumbani kwao. Kulikuwa na suluhisho lilirejeshwa kwao, tumaini lilirejeshwa kwao. Walikuwa wana tumaini la kumwona ndugu yao.
Yawezekana Lazaro alikuwa ni mtu mwenye faida katika kijiji kile. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kuweza kuwasaidia watu wengine. Na ndio maana Wayahudi walipokuwa wanaomboleza, Yesu aliporudi kwenda kufanya muujiza huu, walianza kusema, je, huyu alishindwa kumfanya awe mzima? Hebu tusikilize 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu. Hapa ndio kwenye pointi yangu ya msingi. Na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Hichi kilikuwa ni kizuizi mojawapo ambacho kilikuwa kinaweza kikasababisha Lazaro asitoke kaburini. Kizuizi cha kwanza ni hiki pia. Pamoja amekufa, lakini tayari wamekwisha weka kizuizi juu yake. Yawezekana uko hapa tayari una tatizo ndani yako, lakini kuna watu wamekwisha weka vizuizi. Vizuizi vikawa ni maneno yao kwamba hili la kwako haliwezekani, hili tumbo lako halitazaa tena, kwanza wewe kupokea uzazi haiwezekani, wewe kuwa na biashara haiwezekani, wewe kupandishwa cheo kazini kwako haiwezekani, wewe kufunguliwa kutoka kwenye magonjwa haiwezekani. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, pamoja Lazaro alikuwa amekufa, lakini kizuizi kingine cha pili, namba mbili kikubwa, ni ili jiwe kuwekwa juu ya kaburi. Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe. Yesu ana mamlaka, Yesu ana nguvu ya kuondosha kila ufalme wa giza kwenye maisha yako, kuondosha kila ufalme wa nguvu za kichawi kwenye maisha yako. Majini hayawezi kukaa, yaani viambaza vya mila na desturi vinapasuka, vinapasuka. Sikiliza nikwambie, Yesu ana mamlaka mama, Yesu ana mamlaka baba, Yesu ana mamlaka kijana, Yesu ana mamlaka binti yangu, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana mamlaka ya kuondoa vizuizi kwenye maisha ya wanadamu. Sikiliza nikwambie, aliondoa vizuizi kwa yule Mariamu Magdalena alipomtoa pepo saba, zilikuwa ni kizuizi kwa Mariamu. Alipofika mahali pengine akamkuta mama mmoja amepinda na mgongo miaka 18, naye alikuwa wa kabila, Biblia inasema alikuwa wa kabila la uzao wa yule yule mtu anaitwa Ibrahimu. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema mama alipinda mgongo muda wa miaka 18. Yawezekana kwako kuna kizuizi nalo kimewekwa juu yako, kizuizi cha maneno, wamekusema vibaya kwenye mizimu ya kwenu, bado wanakutambikia na wewe ulikwisha ondoka, bado wanasema neno lako. Nataka nikwambie jioni ya leo, ipo nguvu ndani ya Kristo. Unapomwamini inatembea, inakuja kufanya muujiza kwenye maisha yako, maana imani ni nguvu iokoayo, ibadilishayo, irejeshayo. Kilichoibiwa kinarejeshewa kwa utukufu katika jina la Yesu. Akasema liondoeni jiwe. Yawezekana wameweka jiwe la maneno kwenye maisha yako, yawezekana kwenye biashara yako, wameweka juu ya ndoa yako, wameweka juu ya watoto wako, wameweka laana zao, maneno ya laana zao. Kuna vizuizi vya aina nyingi wanaweza kafanyiza watu pamoja. Tayari una tatizo, wameweka na kizuizi juu yako, lakini Yesu amekuja leo, Yesu amekuja leo, Yesu amekuja leo ili aondoe kizuizi kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Akasema liondoeni jiwe. Hali akiugua moyoni mwake, akiwa anatamani, akiwa na uchungu na uweza na wivu wa Bwana na wivu wa Mungu umewaka ndani yake, akasema liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Inawezekana wameweka jiwe kwenye maisha yako, wameweka jiwe, wameanza kutabiria vibaya, wameanza kukwambia haiwezekani, kwa maombi haiwezekani, hii inawezekana kwa mganga wa kienyeji. Nataka nikwambie jioni ya leo, kwa mganga wa kienyeji hakuna majibu yako, kwa mganga wa kienyeji hakuna majibu yako, kwa babu wa mila hakuna majibu yako, oh, kwa wapiga ramli hakuna majibu yako. Majibu yako yako kwa Yesu jioni ya leo, majibu yako yako kwa Yesu jioni ya leo. Hayapo kwenye miti shamba, hayapo rimasanda rabosa, hayapo kwenye miti shamba, hayapo kwenye madawa, bali yapo kwa jina la Yesu, yapo kwa jina la Yesu, yapo kwake Yesu, yapo kwa Yesu. Jioni ya leo yapo kwa Yesu. Yesu anataka achilie ndani yako leo. Amini tu mama yangu, amini dada yangu, tumbo lako lililofungwa, tumbo lako lililokamatiliwa, Yesu analijua, Yesu analijua, Yesu anajua biashara yako iliyokamatwa, Yesu anajua amani iliyokamatwa, Yesu anajua. Yesu anataka atende kwako. Yawezekana kuna magonjwa na wameweka kizuizi, waganga hawawezi, wazihiri hawawezi, wapiga ramli hawawezi, mababu wa mila hawawezi, rapakoria masaka yantarabosanda hawawezi. Nataka nikwambie, yupo Mungu pekee anaweza, yuko Yesu anaweza, yuko Yesu anaweza.
Sikiliza nikwambie, walipoliondoa lile jiwe, ndipo Yesu akasema, Lazaro njoo. Biblia inasema akatoka yule aliyewekwa kaburini, kwa ishara alikuwa amekufa. Akamkuta kuna sanda miguuni na mikononi kuna sanda na usoni amemfunga leso. Sikiliza nikwambie, leo ni jioni yako, leo ni jioni yako, ni jioni kwa taifa lako, ni jioni kwa kijiji chako, ni jioni kwa nyumba yako, ni jioni kwenye ndoa yako, ni jioni kwa elimu ya watoto wako. Yesu anataka agundue kizuizi. Yupo mmoja simba wa kabila la Yuda aondoe vizuizi. Yeye akinguruma mapepo yanaachia, visigo vinaachia, visigo vinaachia. Sikiliza nikwambie, mapepo kikwanguzi yanaachia, rapakorobosanda yanaachia. Yupo mwanaume wanaume anaondoa kisigo. Oh, mapepo ya kikwanguzi yanaondoka, kila roho inaondoka, roho la umaskini linaondoka, pepo la uchawi linaondoka, pepo la kuangiwa linakuacha kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya uharibifu inakuacha, roho ya nuksi inakuacha, mamlaka ya Bwana Yesu inaingia ndani yako, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu. Reko sandarabosa akamwita Lazaro akasema njoo, akatoka yule ambaye Biblia inasema Yesu akasema, Baba, ninajua unanisikia kila siku nikuombapo. Akainama akaangalia kaburi akasema, oh, Lazaro njoo. Akatoka aliyofungwa sanda miguuni. Je, wamekufunga kamba gani? Wameweka kizuizi namna gani? Hicho ni kizuizi juu ya maisha yako. Ni kizuizi gani kimefungwa kwenye maisha yako? Yuko Yesu wa Nazareti hapa, anataka guse maisha yako leo. Yawezekana ni tumbo lako limepigwa, tumbo lako limekaliwa, tumbo lako limekaliwa, wameweka jiwe juu yake, tumbo lako limekandamizwa, tumbo lako limekandamizwa, limekandamizwa na nguvu za giza, majini maimuna, oh, jini makata, oh, walitambika, oh, walifunga, walifunga kwa nguo, walifunga kwa vitambaa, kwa nguo za ndani. Yupo mmoja leo anaweza kufungua tumbo lako, tumbo lako likawekwa huru, tumbo lako likapokea tena. Yupo mmoja anaweza kuleta mtoto kwenye tumbo lako. Yesu akiingia ndani yako, anaweka watoto ndani yako, anarejesha biashara yako, anarejesha kazi yako, anarejesha amani yako, anarejesha ndoa yako, anarejesha elimu ya watoto wako, amani na taifa lako, katika jina la Yesu. Yupo mmoja mwanaume wa wanaume, jioni ya leo yupo, ninamtangaza huyo leo, ana nguvu na uweza. Tembea kifua mbele, inua imani yako, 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 inua imani yako. Anataka kugusa leo, inua imani yako. Na uona wingu la Bwana, na iona nguvu ya Mungu. Inua imani yako. Inua imani yako, inua imani yako. Siku moja nilikuwa pale Kagera mkoani Bukoba, Rapakoriamanda, nilipokuwa nahubiri Injili, akaja binti mmoja amefungwa tumbo lake muda mrefu, majira muda mrefu, amefungwa muda mrefu. Baba yake ni mchungaji wa dini fulani, Rakaramasanda, yuko kwenye ndoa miaka 3 na ndoa yake haijapata mtoto, tumbo lake halijapata uzao, na karibia wanamfukuza kwao, na karibia wanamwacha. Baba yake anamwambia, ukienda kule kwa walokole, sikiliza nikuambie, ipo nguvu, ipo nguvu inayofungua matumbo. Yesu anafungua matumbo. Yupo Yesu amfungua matumbo. Fungua macho, fungua viwete, fungua vipofu, fungua viziwi, anayefungua watu waliofungwa na majini, mila na desturi mbaya, anafungua. Haijalishi unapitia nini. Nikamwambia binti, ukimwangalia baba yako mkwe, Yesu atagusa tumbo lako. Mwangalie Yesu, karibia utaachika, karibia watakuacha kwenye ndoa hiyo, karibia utaachika. Wewe mwangalie baba mkwe wako. Nataka nikwambie, ukimwangalia baba mkwe wako, ndoa yako inavunjika. Mwangalie Yesu jioni ya leo. Yesu atakupa mtoto wako. Yesu atakupa mtoto wako. Nikaenda nikamwombea, pepo likamwacha, ile pepo yakamwacha. Sikiliza nikwambie, nimetoka kule mwezi wa 8, mwezi wa kwanza, mwezi kama wangapi hivi, nikasikia mchungaji rafiki yangu yule aliyokuja hapa akaniambia, Pastor, yule binti leo haitwi binti, anaitwa mama fulani. Nani katenda? Yesu ameondoa kizuizi. Kizuizi chako kiko wapi? Kizuizi chako kiko wapi? Yesu anaangalia kizuizi, angalii kama waganga waangaliavyo, mpaka wabashiri wapige ramli. Huyu kafungiwa hapa, kafungwa njia panda, sijui kafungwa kwenye mti, sijui kafungwa makaburini, I don't know. Yesu Ramakoria ni moto ulao, akipita anafungua, anayeyusha, anaondosha kila Anaweka huru. Sikiliza nikwambie, yupo Yesu mwenye uweza na mamlaka. Simama kwa miguu yako, wewe mwenye shida ya tumbo, mwenye shida yoyote, sogea pale mbele. Nataka tukamalize kwa namna hiyo leo, maana Yesu anataka kuhudumie, anataka kuhudumie. Anataka kuhudumie, anataka kuhudumie, anataka kuhudumie, anataka kuguse, aguse maisha yako. Haijalishi unapitia jambo gani, yupo Mungu wa mbinguni, yupo Baba wa mbinguni, anaweza yote, anaweza yote. Haijalishi jambo gani, yote anaweza, anaweza. Sio pale Bukoba tu, nikaenda tena sehemu nyingine pale Tabora, nikiwa ninaomba, Bwana akaniambia kesho kuna mtu ambaye ndugu yake ni mganga kienyeji na amefunga tumbo lake muda mrefu, anataka umfungue leo. Yesu akasema ataenda kumfungua. Nilikuwa nikiomba usiku wa manane, yule binti kaka yake ni mjomba wake ni mganga wa kienyeji, amemchanja chale muda mrefu, amempa madawa muda mrefu, tumbo lake limefunga. Mume wake ni mfanyakazi kwenye machimbo ya dhahabu, lakini bado ni ndoa mbaya, ndoa inataka kuachika. Siku moja nikawa ninaomba, nimelala ndani naomba, napiga kelele kama mwenda wazimu. Wengine wanasema huyu jamaa vipi? Lakini kumbe Bwana anataka kutengeneza mtu. Rama mama mama, Bwana anataka kutengeneza mtu. Bwana anataka kutengeneza mtu. Anataka atoe mtu kwenye tumbo la mtu. Sikiliza nikwambie, Bwana anaangalia tofauti na venye unaangalia. Bwana anafikiri tofauti na venye unafikiri. Sikiliza nikwambie, inua imani yako. Yule mama siku ya Jumapili nikaanza kuhubiri, nilipoipiga magoti niombee wagonjwa, yule dada akaja akaanguka mbele yangu, na usiku niliona nyoka amemfunga tumbo katika maono, na Bwana akaniambia, Yesu akaniambia kesho namfungua. Baada ya kuomba pale akafunguliwa. Wiki zilizofuata nimekuja semester ya likizo yangu na ninarudi chuo tena, bali niliporudi tukakuta dada tayari Yesu kaweka mtoto kwenye tumbo lake. Yesu ameweka mtoto kwenye tumbo lake. Yesu anarejesha watoto. Yesu anaweka watoto pale kwenye tumbo la utasa. Yesu akiingia kwako anaweka kilichokosekana, anarejesha kilichokosekana. Tumbo lako limefungwa, tumbo lako la utasa, tumbo lako limetamkiwa utasa, tumbo lako limenenewa laana, limenenewa laana ya utasa. Jioni ya leo nalitabiria tumbo lako, nalitabiria tumbo lako likafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo la utasa, rama shandarabosa, katika jina la Yesu. Yesu akafungua tumbo lako katika jina la Yesu. Hilo tumbo lililofungwa kwa jina la Yesu Kristo, funguka katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza uliyekaa kwa siri, uliyejificha kwa siri, toka, ondoka. Jini Maimuna, unayekuja kwa ndoto, unayekuja kwa ndoto, watoto wa kwenye ndoto, toka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha yake, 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 toka, achia maisha yake. Wewe jini kisigo, jini kikwangoze, wewe pepo kikwangoze, ewe kisigo, rapa korimanda, robobobosa, katika jina la Yesu. Naamuru moto, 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 kila uliyefunga tumbo hili, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo kwa jina la Yesu, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, teketeza moto lambe, toka, ondoka. Jini Maimuna, achia tumbo hilo likalia, achia jino likalia, ondoa kizuizi. Yesu akaondoa kizuizi hicho, toka kizuizi hicho, toka kizuizi hicho. Yesu ondoa kizuizi, Yesu ondoa kizuizi, kizuizi cha kupotea kwako katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Hilo tumbo likapokee nguvu, likapokee uzao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka uwezo wa kupokea uzao katika jina la Yesu. Kila kizuizi, roho ya uharibifu, roho ya kuharibu tena, toka katika jina la Yesu. Huna mamlaka hapa, huna mamlaka hapa kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia, kizuizi cha mila na desturi, kizuizi cha kichawi, kizuizi cha majini Maimuna, sharabo sanda rabosa karabababa sanda riko sanda yamanda rapa korobo saida la parababa saida la parababa saida la parababa saida la parababa saida. Naamuru ule moto wa Bwana, na achilia moto wa Bwana, moto kapenya utose, moto ndio moto unaenda kufanya operation kwenye viunga vya uzazi la parabosanda rabababa, tumbo la uzazi likapokee nguvu, likapokee nguvu, likafunguliwe. Funguka katika jina la Yesu. Toka mashetani, toka mapepo, toka majini, toka kila uchawi uliofanyika kwa nguo, uliofanyika kwa chakula, uliofanyika kwa ndoto, toka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo leo na kutangazia ukapokee nguvu, ukapokee uzao kwa jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, na kutangazia kitovu rikori ya mantaribo shandarabosa, na achilia moto ukapite leo, ukatakase leo tumbo hile katika jina la Yesu. Kila ambacho kinakuwa kipokee, kila ambacho kinaharibika leo naondoa hicho kizuizi. Yesu ondoa, Yesu ondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hicho kizuizi cha mila na desturi, hicho kizuizi cha maneno ya kichawi, hicho kizuizi cha washirikina, hicho kizuizi cha laana iliyotamkwa iwe babani iwe mamani kwa watu bake, na kivunja maji ya panda makaburini, iwe mitoni, na kivunja kwa jina la Yesu Kristo. Nami natamka akapokee haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi katika jina la Yesu. Yesu, ninasihi neema yako na uwezo wako ukaondoe kizuizi ndani ya mtoto wako huyo kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa kizuizi Bwana, ondoa kizuizi Yesu, ondoa kizuizi Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliondoa kizuizi juu ya kaburi la Lazaro, Lazaro akatoka akiwa hai. Ondoa kizuizi kwa mtoto wako huyo katika jina la Yesu. Kila kizuizi, kizuizi cha mila na desturi, kizuizi cha magonjwa, kizuizi cha kipepo, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwenye ndoa yake, toka kwa watoto wake, toka nyumbani kwake, toka kwa elimu ya watoto wake, toka kwa ndoa yake, toka kwa mume wake, toka kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Toka karaboshanda moto katika jina la Yesu, toka kila kizuizi, hicho kizuizi kikaondoshwe, hicho kizuizi kiondoshwe mbali. Yesu, uisha ndani yake, kila kizuizi kikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Nami napanda uzima, napanda afya njema, napanda umiliki wake, napanda amani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kilichosimama, kila kilichosimama kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia leo, roho ya mateso, roho ya mateso na uchungu moyoni, unaleta mateso, unaleta uchungu, unaleta mawazo mabaya, toka shikarabo sandarika sai rababa riba shandarabosiki rikosiki antaribosa ramanderebosa karabosa. Pale ulipoendelea kumwambia Mungu asante, rabababa nakuja hapo riko sandarabosa. Upo moto umewaka, upo moto wa Bwana umewaka, upo moto wa kuteketeza, upo moto wa kuangamiza. Haiwezi kukaa maji, haiwezi kukaa nuksi, haiwezi kukaa mikosi. Baba, ingilia kati juu ya mwana mtoto huyo, juu ya mwanao huyo, katika jina la Yesu. Fungua maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Fungua vizuizi, ondoa vizuizi kwenye maisha yake, kwa ndoa yake, ondoa vizuizi kwa watoto wake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza leo katika jina la Yesu, kizuizi cha mateso, kizuizi cha maumivu moyoni, kizuizi cha mawazo magumu, ramashandaribosa, ondoa hayo mawazo Yesu, ondoa kizuizi, kizuizi cha mawazo na mateso moyoni, mawazo moyoni yanayokondesha moyo, yanayokondesha mwili, yanayoondoa amani. Ewe ufalme wa giza, ondoka na mawazo yako, mawazo yako ya mateso. Umepanda mateso, umepanda mateso, umepanda mateso, toka kwa jina la Yesu, toka na mawazo yako, toka, ondoa mawazo yako, mawazo ya kujiangamiza, mawazo ya kujipoteza, mawazo ya mateso, mawazo uliyomwazia, sio mawazo ya amani. Yesu anakuwazia. Yesu, achilia mawazo ya amani ndani ya mwanamke huyo, kwa watoto wake, kwa ndoa yake. Ondoa kizuizi Bwana, ondoa kizuizi jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa kizuizi, ondoa kizuizi cha mateso moyoni, ondoa kizuizi cha mateso moyoni, ondoa mateso moyoni, ondoa mateso moyoni, ondoa mateso moyoni, ondoa kwenye mwili huu. Yesu, ondoa kama ulivyoondoa kizuizi juu ya kaburi ya Lazaro. Orimasanda riko ribasaika rendo robo shandarabo rendo ribabaha rendo riharabo. Pokea nguvu ribasaida, pokea mamlaka na nguvu rimanda bosaida rababosa indarababosikianta rimamamama. Kila kilichopotea, ndoa yako iliyopotea, ndoa yako iliyoangamia, ndoa yako iliyopotea, ndoa yako iliyoibiwa, la parebosa ndarabosa rimamamamama, natamka kwa jina la Yesu, hiyo ndoa ya binti huyo ikarejee kwake katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa iliyopotea au ndoa iliyoibiwa au ndoa iliyopigwa, ndoa yake iliyofichwa ikarejee leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kizuizi, Yesu, ondoa hicho kizuizi kwa jina la Yesu Kristo. Kizuizi cha mila na desturi mbaya kikavunjike, Vunjike kwa jina la Yesu Kristo, vunjika la parabosa la parabosa ndarabosiki katika jina la Yesu Kristo. Hicho kizuizi cha mila na desturi kikavunjike, kikavunjike, kizuizi cha mateso. Ee Yesu, ondoa kila kizuizi kama ulivyoondoa jiwe juu ya kaburi ya Lazaro. Ondoa kizuizi hichi ndani ya mtoto wako, ondoa kizuizi cha Bwana, ondoa kizingiti na kiambaza kinachozuia kufikia oya masaida rimama shanda rabosa, katika jina la Yesu. Kila giza, kila kilichofungwa, kila giza la ndani, giza la nuksi, toka katika jina la Yesu. Majini Maimuna, jini Sharifu, jini Makata, majini Maimuna iliyoingilia ndoa hii ili kuiharibu, ili kuivunja, toka katika jina la Yesu. Achia ndoa yake, achia mume wake, achia hapo alipo, kwa jina mashariki, magharibi, ninamuita huko kwa jina la Yesu, mashariki, magharibi, kwa jina la Yesu Kristo, akarejee kwake, akarejee kwa mji wake. Tazama, imeandikwa, mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, na ataenda kuambatana na mumewe, watakuwa mwili mmoja, wala si wawili tena, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tazama, e Bwana, uliondoa kizuizi juu ya kaburi ya Lazaro, ondoa kizuizi ndani ya binti huyo katika jina la Yesu. Hilo tumbo la utasa, hilo tumbo la ugumba lililotabiriwa kuzimu na watu wakasema haiwezekani pasipo uganga, haiwezekani pasipo madawa, leo inawezekana kwako Yesu, niliyokutangaza hapa na watoto wako wamesikia. Uliondoa kizuizi juu ya jiwe kaburi ya Lazaro, ondoa kizuizi kwa binti huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe urejeshaye amani, wewe urejeshaye faraja, ora masaida, kila kizuizi, kizuizi cha mila na desturi, kizuizi cha kichawi, toka! Kizuizi cha mapepo, majini Maimuna, ewe jini kisigo, ewe jini kisigo, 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 jini kikwangoze, uliyeshika tumbo hilo, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Umefunga maisha yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa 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 jina la Yesu, toka, mwachie katika jina la Yesu Kristo, toka uende mbali, toka, nenda mbali naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ule moto wa madhabahu, Yesu aliondoa kizuizi. Yopo aliondoa kizuizi juu ya kaburi ya Lazaro, anapita kuondoa kizuizi kwenye tumbo lako la uzazi. Hilo tumbo linafunguliwa kwa jina la Yesu, linafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo nalitangazia leo likafunguke kwa jina la Yesu Kristo, maana moto wa Bwana uko juu yako. Ule moto unalamba kazi ya shetani, unalamba kila vizuizi. Hilo tumbo lako na mfuko wa uzazi ukapokea uzazi katika jina la Yesu. Nguvu ikapenye kwenye tumbo lako la uzazi, ukapenye nguvu. Tumbo la kuharibu halitakaa kuonekana kwako kuanzia leo, tarehe ya leo, kwa jina la Yesu. Tarehe ya leo ni mwisho. Yesu ameondoa, Yesu anaondoa hicho kizuizi. Yesu muondoa vizuizi, anashughulika na kizuizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kila kizuizi, kizuizi cha mila na desturi, kizuizi cha nguvu za giza, kizuizi cha mapepo, majini Maimuna, majini bahari, majini ya nyikani, majini ya mitoni, toka. Kurabashandarabosikiantaribosanda rabakuruboshikiriantaribo. Pokea moto katika jina la Yesu. Moto ukapenye ule utosi kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa damu ya Yesu ukapenye kwenye mishipa ya damu na maji, ukapenye kwenye mifupa, ukapenye kwenye nyonga, ukapenye kwenye viunga. Rimashandarabosiki riantarabosa. Pokea mamlaka ya uzazi wako katika jina la Yesu. E Mungu aliyemfungua Ana, fungua tumbo la mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila tamko, kila mamlaka iliyo kinyume, laana za watu baki, laana za ukoo, wa jina la Yesu Kristo. Kila tamko, Yesu liondoa kizuizi, ondoa kizuizi juu ya mtoto wako huyo, kizuizi cha mawazo, kizuizi cha mateso, kizuizi cha maumivu, kizuizi cha mapigo shetani anaopeleka juu yake kupitia watu, maana shetani hutumia watu. Kwa jina la Yesu Kristo, toka kila kizuizi kinachozuia huduma, kinachozuia karama ile iliyokuwa inang'aa. Rikarabosandarabosa rataramashandarabosa. E Yesu, ingilia kati hicho kizuizi, kizuizi cha kufifizwa, kizuizi cha kudumazwa, kizuizi cha kukata tamaa, Toka katika jina la Yesu Kristo, toka kila kizuizi, kizuizi cha kufukarishwa, kizuizi cha umasikini, kizuizi cha mateso kikaondoke malangoni pake, kizuizi cha kuingia kwenye mateso na kudharauliwa na kunenewa kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, ingilia kati Baba katika jina la Yesu. E Yesu, ondoa kizuizi hicho, ondoa kizuizi hicho kama alivyokiondoa juu ya kaburi ya Lazaro, ondoa katika jina la Yesu, kwa watoto wake, kwa elimu ya watoto wake, kwenye ndoa yake, ondoa kizuizi kwenye malango yake, ondoa kizuizi kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kizuizi cha mila na desturi kinachowavuta kwa jina la Yesu Kristo, hicho kiambaza cha kati, Yesu kiondoe, ondoa hilo jiwe, ondoa hicho kizuizi, ondoa hicho kizuizi. Ni jiwe la mateso, jiwe la maneno, jiwe la kudharauliwa, jiwe la kutamkiwa vibaya. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Iwe ni jiwe la ufalme wa giza kufuatilia kurejeshwa kwenye utumwa, kutumikishwa kwenye uganga tena katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza leo katika jina la Yesu, kuanzia sasa natamka uzima, natamka kwenda juu, natamka kusonga mbele, natamka kumiliki, natamka kwake kuinuliwa katika jina la Yesu, na nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Bwana ikatawale kwenye maisha yake, mpaka nyumba yake na ndoa yake, kwa jina la Yesu. Kila chenye hakiendi kikaanze kwenda kwa jina la Yesu. Kila kiliosimama kikaanze kwenda tena. Baraka za Bwana zikaanze kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Kudharauliwa kukatoweke, kukapotee, bali akaonekane aliyekuwa na ng'ara katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, wewe ni mwema. Inua mikono yako juu, sema: Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, umenigusa leo kwa mguso mpya. Asante Yesu kwa kuondoa kizuizi kwenye maisha yangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kuniondolea kizuizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulinzi wako uniatamie kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Yesu, usiniache, niongoze kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amen. Acha nikubariki na hii Biblia. Amen. Biblia ni neno la Mungu. Ukaisome, ikusaidie, ikuongoze. Na kupatia na kitabu kingine ukasome, ikusaidie katika maisha yako ya wokovu. Na hivi vyote utasoma. Soma kwa muda, tenga muda, soma. Hauna muda, njoo kanisani, tulia, jisomee. Amen. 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 Wengine nitawapatia kitabu. Na wewe kitabu hichi uende ukajifunze, na nadhani hizi zimekuja chache, ila nitakuja na nyingine kesho. Kitabu hichi ujisomee, utulie, usome hatua moja hadi nyingine. Amen. Ukajisomee kitabu hichi kupe maarifa, ukajisomee kitabu kikuongezee maarifa, ukasome kitabu kupe maarifa. Hiyo ni zawadi yangu ya leo. Siwezi kama hata zaidi ya fedha milioni 20, hicho ni zaidi ya fedha. Amen. Ni zaidi ya fedha na dhahabu. Hicho ni cha msingi sana kwenye maisha yako. Kuna jambo ambalo Bwana amelitenda kwenu jioni hii, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nami nimesikia Bwana akifanya makuu